Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ZHSF imeandaa mkutano maalum wa kuelimishana na kupeana taaluma juu ya kujenga uwezo wa kujua sheria mbalimbali na upatikanaji wa huduma kwa wanachama. Mkutano huo ulifanyika katika ukumbi wa ZHSF Mpirani, Zanzibar.
Lengo kuu ilikuwa ni kushajishana juu ya kwanza kujenga uelewa juu ya kufahamu zaidi, kwa sababu hichi ni kikao chetu cha mara nyingine tunarejea, na tumekuwa tuna kawaida kuwaita hawa HR officers kwa ajili ya kutoa taaluma na kuwafahamisha ili wao wawe kiungo muhimu, kwa sababu tunaamini kwamba wao ndo mara nyingi wanakuwepo na wafanyakazi. Kwa hivyo masuala mengi wanakuwa wanaulizwa, kwa hivyo ili na wao kuweza kuwajengea uwezo kwa ajili ya kufahamu kwamba sheria yenyewe ya mfuko. Tumekuwa tukifanya hivi vikao kama hivi, lakini tunahisi kwamba kukumbushana ni jambo zuri sana. Kwa hiyo tumekuwa tukikumbushana ili na wao sasa waweze kuelewa sheria kwa upana wake, waweze kuelewa utaratibu wa upatikanaji wa huduma na namna gani sasa wanaweza wakasaidia kwa wanachama wetu. Kwa hivyo tunaamini kwamba uwepo wao umetupa faraja na umetusaidia kwamba sasa tunaweza kuwafikia wanachama wetu kirahisi.
Katika mkutano huo mambo mengi yalijadiliwa, lengo ni kuboresha huduma za afya na wanachama kwa upande wao walipata nafasi ya kuchangia.
Lengo ya kuanzishwa kwa mfuko kupitia hiyo sheria namba 1 mwaka 2023, tuna misingi mikuu ambayo imeelezewa kwa mujibu wa sheria, na misingi hiyo iko kama 7. Cha kwanza, msingi wa kwanza ni umoja. Umoja tunazungumzia hapa kwamba zile upatikanaji wa huduma za afya, lengo letu si kwamba tuweke ubaguzi kwamba huyu apate huduma au huyu hapati, lakini umoja ndio utakaotupelekea sisi kuweza kuwa na msingi mzuri wa kupata hizo huduma za afya. Lakini msingi wa pili ni kusaidiana, kwamba huyu anachangia na wewe unachangia, alafu mwisho wa siku tunasaidiana katika kupata huduma. Lakini la tatu ni ugawaji wa makundi ya changiaji. Katika makundi ya wachangiaji tutakuja kuona huko mbeleni, mwenzetu atakuja kutoa wasilisho lake kuhusiana na jinsi gani hayo makundi ya upatikanaji wa hizo huduma, nani anastahili kupata hizo huduma. Kuna formal sector na waliokuwa informal sector, kuna wategemezi na vinginezo. Lakini pia malengo msingi mengine mikuu ya kuanzishwa kwa mfuko ni kusaidia serikali kusaidia wasiokuwa na uwezo. Tumeona kwamba katika huu mfuko watu wengi watasajiliwa, lakini kuna wengine watakuwa na uwezo wa kuchangia, lakini wengine watakuwa hawana uwezo. Lakini wale ambao hawana uwezo, serikali sasa imeweka msingi huu kwa lengo la kuwasaidia na wao waweze kupata huduma.
Katika kundi la sekta rasmi kuna mgawanyo wa makundi madogo madogo. La kwanza ni watumishi wa umma, la pili ni watumishi wa taasisi binafsi, kundi jingine dogo ni wafanyakazi wa taasisi za kimataifa, watendaji wa vyama na jumuiya NGOs, pamoja na vikundi rasmi vya kiuchumi na kijamii ambavyo vinaanzishwa katika maeneo yetu mbalimbali. Kwa hivyo haya ni makundi yote madogo madogo ya sekta rasmi. Katika makundi yale yote kuna wanachama wa aina mbili. Kuna wanachama wachangiaji na wanachama wategemezi. Kwa hivyo wachangiaji ndo wale ambao wanachangia, contributor, lakini wale wategemezi wao wameelezwa katika sheria wako wa aina tatu. Kuna watoto wa kuzaa ambao wapo kuanzia miaka chini ya miaka 18 au 18 mpaka 21 wakiwa wanafunzi, nawe hajaolewa, hajaoa wala kuolewa. Lakini pia mtoto wa kuasili au kulea tumeambiwa naye pia na masharti yake. Huyu mtoto wa kuasili ya kulea masharti yake makubwa awe kafiliwa na baba na mama. Akiwa kafiliwa na baba na mama anaingia kama mtegemezi wako, lakini awe na criteria ile ile, asizidi miaka 18 na akizidi 18 mpaka 21 awe mwanafunzi. Ya pili, na tumeweka hivyo maksudi, anawezekana ikawa baba kafariki lakini mama ni mfanyakazi, anaweza kuchangia na anaye haki ya kuwachangiza wategemezi wake akiwemo mtoto wake.
Kwa hivyo mfumo wa rufaa unahusisha ngazi tatu. Ngazi ya kwanza, kuna vituo vya aina nne ambavyo mgonjwa anaweza kwenda bila rufaa. Ngazi ya dispensary, ngazi ya health center, kituo cha afya, ngazi ya polyclinic na hospitali ya wilaya. Aina hizi tatu za vituo Aina nne za vituo anaweza kwenda bila ya kufuata mfumo wa rufaa, maana yake anaenda direct. Kutoka hapa kuingia kwenye ngazi ya mkoa na specialized clinic, hizi ni lazima achukue rufaa katika kituo cha moja katika vituo vile, na kwenda hospitali ya taifa, maana yake itapaswa rufaa itoke kwenye ngazi yake ya mkoa. Kwa hivyo tuna utaratibu huo, lakini pia kwenye maboresho ya mfumo mpya tumeongeza kitu ambacho sasa hivi mgonjwa ambaye ataenda dispensary rufaa yake itampeleka district hospital. Na district hospital tumeweka kuna sababu za kupelekea district iwe ni sehemu ya rufaa kwa ambaye atakayeanza dispensary na kituo cha afya. Polyclinic, hospitali za wilaya kwa mujibu wa miongozo wa wizara, sasa hivi tunawapata ma specialist pale wanaweza kutupa huduma. Sasa tukimtoa kule kumpeleka mkoani kwa ajili ya specialist wakati pale wilayani yupo, maanake kama utakuwa tunafanya na sisi matumizi mabaya ya rasilimali watu wa afya. Kwa hivyo ambaye atatoka dispensary akipewa rufaa apitie hospitali ya wilaya ambayo yeye mwenyewe ataichagua. Lakini mwanachama anaweza kupata rufaa kwenda nje ya Zanzibar. Hii ipo kwa mujibu wa sheria. Ukisoma sheria kuna sehemu inasema mfuko unaweza kuingia makubaliano na taasisi, na kwa hivyo pale imetoa room option, mfuko unaweza kuingia makubaliano, haijafunga tu kwamba lazima ifikie bara.
Naitwa Suleiman Shabani Chasama, natokea kampuni ya Santua Travel. Kwanza napenda kupongezeni kwa kuanzisha bima Zanzibar, na kwa kweli mnafanya vizuri kwa hapa Zanzibar, sababu tayari tushatumia huduma tofauti na huko tulikotoka, unakwenda unaambiwa dawa hizi sijui hazimo, kipimo hichi hamna. Lakini kwa upande wetu naona hatujawahi kupata challenge kama hiyo, kwa hiyo tunakupongezeni sana. Jingine ambao sasa hizo ni challenge, mnapotoa hizi, mnapokuwa mtu kushamsajili kashatimiza hizi kadi ngumu zinachukua muda gani kuzitoa? Kwa sababu sisi ni watu wa mwanzo mwanzo kabisa kusajili, lakini mpaka leo hatujapata hizi kadi ngumu. Sasa kwa mujibu wa sheria zenu, ukishasajili ukishakamilisha kila kitu unachukua muda gani? Tunataka tujibiwe. Alafu jingine mmesema kwamba mmeingia mpaka bara, na tokea mwanzo mlipokuwa mkianzisha mlisema kweli kuingia bara, lakini hawa watu wa bara mmefanya nao mazungumzo kivipi? Kwa sababu ninavyofahamu mimi hospitali nyingi kwanza hawaijui sasa hivi bima Zanzibar.
Kwa majina naitwa Irene, natokea hoteli ya Breezes Beach Club and Spa. Swali langu mimi nataka, sio swali, ni kama nahitaji more elaboration kwenye average contribution kwenye private sector. Presenter amesema ni 59,000, hii ni kama average katika ile payroll nzima. So ikitokea haifiki 59, nani anajazilizia ama itapokelewa hivyo hivyo? Yani nahitaji more clarification hapo.
Kwa swala la kwa mwasilishaji wa mwanzo nilipata maswala mawili. La kwanza ilikuwa ni alisema kwamba kuna taasisi ambazo wameingia ubia nao ukiachana na hospitali. Zile taasisi ambazo mmeingia ubia nao ukiachana na hospitali, je, ni pharmacy au ni kitu gani? Kwa sababu ukiandikiwa dawa hospitali, kama haipo pale hospitali, ukiandikiwa uende pharmacy, ukipeleka unaambiwa hakuna hiyo huduma hapa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, aliongea pia kuhusiana na ukiwa hujalipa kuna penalty, kifungo, sijui na vitu gani, alafu mwisho wa siku unalipa. Kwa hiyo kama mfano hujalipa, ukaenda hospitali hupati huduma, sasa ile kuendelea kulipa na huduma ulikuwa hupati inakuwa.
Mkutano huo uliwajumuisha wanachama kutoka sehemu mbalimbali. Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.